Baada ya mahusiano ya msanii Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake all the way from Kenya anayefahamika kama Tanasha Donna kuonekana yameendelea kupamba moto, basi vile Mama Dangote sasa hivi ameonekana kuside up kinoma sana na mwanadada huyu. Tunafahamu hivi karibuni, kwa miaka ya nyuma kidogo, Mama Dangote alikuwa ndo sababu kubwa sana ya mahusiano mengi ya mtoto wake huyu Diamond Platnumz kuweza kuvunjika. Lakini this time pia alipokuwa na mwanadada huyu Tanasha Donna, mengi sana yaliweza kuzungumziwa kuhusiana na familia hiyo ya Diamond Platnumz, mama yake, dada yake na kuhusiana na mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Wengi wakiamini kabisa Mama Dangote basi anaweza akavunja mahusiano haya mapya ambayo ni ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Ukiangalia mahusiano yao yamekuwa hayana hata miaka miwili, lakini mwisho siku Mungu akawabariki mtoto ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, na mtoto huyu aliweza kufanyiwa Naseeb Junior 40 yake siku za karibuni tu, ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 11, na kulikuwa kuna mengi sana, lakini ukiangalia issue nzima sherehe ilifanyika Madale nyumbani kwa Mama Dangote. Kwa hiyo sofa kuna vitu vingi pia vikaja kuonekana kwamba vimekuwa sorted out baina ya Mama Dangote pamoja na mwanadada huyu Tanasha Donna, na huenda ndani ya mwaka huu 2019 ama 2020 Diamond Platnumz anaweza akaja na issue ambaye ni mpya kabisa ambayo itahusiana na swala zima la ndoa. Imetabirika ni kwamba baada ya Diamond kuzunguka ama kuwa na wanawake wengi sana, basi penzi lake ama issue yake nzima ya ndoa imekuja kustick kwa mwanadada huyu ambaye anafahamikana kama Tanasha Donna. Baada ya wawili hao kubarikiwa mtoto na mtoto kuonekana ni kama ni mtoto ambaye anafanana sana na mtu mzima Diamond Platnumz, na mwisho siku kila kitu kikaonekana kusainiwa out, yani beef plot ambayo lilikuwepo ama kiki nyingi ambazo zilikuwa zinatembea kwenye familia hii ikaonekana kabisa kupita. Unaambiwa Diamond Platnumz alivyoahidi kumuoa mwanadada Tanasha Donna mwaka 2019 siku ya Valentine ilikuwa ni issue ya ukweli, lakini mwisho siku familia ya Tanasha Donna ndio ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana juu ya ndoa hiyo baina ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamke huyu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Ukizingatia familia ya mwanadada Tanasha Donna, wao ni Wakristo, lakini vile vile ni familia fulani ambayo imelelewa kwenye maadili ya kitofauti sana na Diamond Platnumz. Ukiachilia mbali Diamond ni mwanamuziki, lakini vile ana mkwanja mrefu, bado kuna mambo ambayo kama familia imekuwa ikiyazingatia sana. And this time baada ya wao kuchunguza mambo mengi na kuona kabisa kila kitu kimeenda kuwa under control. Yani alikuwa ni mwanaume ambaye ametoka kwenye mahusiano ambayo tayari alishazaa na bibi mama yake ambaye anafahamika kama Zarina Hassan, na mwisho siku ni mtu ambaye pia ni maarufu. So mambo mengi sana familia ya Tanasha Donna ilikuwa inazingatia na kuona kabisa kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye tayari ameshafaa, basi wameamua kabisa kuweka rasmi kabisa swala la mahusiano na kumwamini Tanasha Donna kuweza kuwa na mtoto huyu Diamond Platnumz. Lakini Mama Dangote kwenye issue nzima ya 40 ya mjukuu wake Naseeb Junior, mambo mengi yalionekana kuwa ni ya kiupendo zaidi. Na kwenye interview moja ambayo Mama Dangote alifanya ni aliulizwa kuhusiana na Naseeb Junior wote. Inaaminika kabisa watoto wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao, ukimtoa mbali Dylan wa Hamisa Mobetto, ni watoto wote ambao walishawahi kufanyia 40 nyumbani hapo kwa Mama Dangote Madale. Huyu itakuwa ni mtoto wa tatu ambaye pia alifanyiwa 40 yake hapo nyumbani kwa Mama Dangote Madale. Wa kwanza alikuwa ni Tiffah kutoka kwa Zarina Hassan, wa pili alikuwa ni Nillan pia kutoka kwa Zarina Hassan, na watatu ni huyu Naseeb Junior kutoka kwa Tanasha Donna. So ukiangalia range ni ile ile, lakini mwisho siku swala la ndoa lilikuwa ni swala ambalo halionekani. So Mama Dangote akaamua kuweka wazi kabisa kwamba wawili hao Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanaweza kuoana ndani ya muda mfupi tu, yani inawezekana ikawa mwishoni mwa mwaka 2019 ama ndani ya mwaka 2020. Kupitia interview hiyo alisema, nikinukuu tu Mama Dangote alisema yeye anatamani kupata wajukuu hata 10 mpaka 15. Anachoamini yeye ni kwamba yeye bado ni bibi ambaye hajazeeka sana, so anatamani sana kuwaona wajukuu zake wengi zaidi, kwa sababu yeye amezaa watoto wawili tu, ikiwa ni Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz. So anatamani sana kuendelea kuwa na watoto wengi kutokana tu na kwamba yeye alipata watoto wachache, so wajukuu ambao watakuja basi ni wajukuu wengi. Lakini akagusia pia mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha Donna na kusema kwa nini yeye Diamond na Tanasha Donna bado hawajafunga ndoa, na akaweka wazi kwamba wawili hao wanaelekea kufunga ndoa na hivi karibuni basi wawili hao watafunga ndoa rasmi. Yani mambo ambayo alikuwa yanawatatanisha kuhusiana na wao kufunga ndoa yanaonekana ni mambo ambayo tayari yameshakuwa sorted out. Ukizingatia tayari mwanamke ana mtoto, lakini vile vile kila mtu amekuwa na career yake. Mmoja amefanya mziki, lakini wote pia wameonekana kuwa wanaingia kwenye mziki, lakini vile vile Tanasha Donna ameonekana ni mtu ambaye pia ameamua kuja kuishi kabisa hapa Bongo Tanzania. So kila kitu kimeonekana kwenda sawa na rasmi kabisa. Ndani ya mwaka 2020 issue ya ndoa itaweza kuja kuonekana, itakuwa wazi. Lakini msanii mwingine ambaye pia alidokeza swala zima la ndoa kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ni Dada yake Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Queen Darleen, akiwa ni kama mwanamuziki kutoka WCB, lakini vile akiwa ni kama dada Diamond Platnumz, akiwa wameshia baba ambaye anafahamika kama Mzee Abdul. Alishaweka wazi kwenye interview ambayo aliifanya, akasema kwamba yeye anaamini Diamond alikuwa na wanawake wengi sana, lakini mwisho siku mwanadada huyu ambaye alimpata ndio mwanadada ambaye kabisa wameona familia imemkubali, lakini vile Diamond Platnumz pia amemkubali. So swala la ndoa litakuwa hivi soon baada tu ya mwanadada Tanasha Donna kuweza kujifungua. Lakini vile vile hata baada ya Tanasha Donna kujifungua, mwanadada huyu Queen Darleen aliongelea kitu kingine ambacho pia kikaashiria familia imekuwa tayari kabisa kuweza kumruhusu mwanae aweze kufunga ndoa pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Na hili lilikuwa ni tukio baada tu ya kuonekana mtoto wake Tanasha Donna alionekana kufanana sana na Diamond Platnumz. Yaani upendo mkubwa sana ukaendelea kuongezeka, kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke fulani hivi mwenye heshima zote na amestahili kabisa kufunga ndoa na Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz. Lakini vile vile wengi waliongelea ukaribu wa Diamond pamoja na babake mzazi ambaye anafahamika kama Mzee Abdul. Wengi wakiamini watu hao sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wana ugomvi, lakini mwisho siku baada ya Diamond kujiweka sawa na babake na kumkaribisha kwenye 40 ya mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, basi kila kitu pia kilionekana kuwa under control. Na by the way, babake Diamond Platnumz pia atakuwa ndo mtu ambaye pia ni mgeni rasmi kabisa kwenye harusi hiyo ambayo itakaribia siku ambayo wao bado hawajaiweka wazi. Yaani Diamond tayari ameamua kuseto kila kitu, kikao ambacho alikifanya pamoja na babake na kumtuma kabisa babake aweze kwenda Kenya 254 kuweza kuongea na wazazi wa mwanadada Tanasha Donna kwa ajili tu ya swala zima la ndoa. Akiwa vile vile meneja wake msanii Diamond Platnumz akaamua kuliweka wazi na kuweka official na kutia kabisa kanuni kwamba ni kweli Diamond Platnumz anakaribia kufunga ndoa na mwanadada huyo Tanasha Donna. Jina la ndoa la mwanamke huyo ambaye anafunga naye ndoa lilikuwa halijaweka wazi, lakini kutokana na kile ambacho Babu Tale alikiongea na kusema kwamba ataelekea nchi hiyo Kenya kwa ajili tu ya kwenda kuchukua mwali, basi ilionekana kabisa ni swala ambalo limekuwa ni swala la wazi sana. Lakini maneno yamekuwa mengi, lakini gumzo pia limeonekana kuwa ni kubwa kwamba huenda Diamond akafunga ndoa mwaka huu kabla tarehe 25 ambayo itakuwa ana show yake kubwa kabisa ambayo inafanyikana nyumbani wake huko Kigoma. Yaani unaambiwa sasa hivi Tanasha Donna kuelekea Kenya sio tu swala la business, lakini vile vile ni swala ambalo ameenda kuweka sawa mambo yake na familia yake ili akija kuchukuliwa basi inakuwa ni moja kwa moja swala zima la ndoa. Na Tanasha Donna alipoelekea Kenya, mambo mengi sana amezungumza na kila mmoja akiamini kwamba huenda wawili hao wamekuwa ni watu ambao wametengana, lakini mwisho siku ni kwamba Tanasha ameamua kurudi tena Kenya kuendelea na kila kitu chake, kumalizia kila kitu ambacho alikianza, ili mwisho siku akiondoka na kurudi hapa Bongo Tanzania, basi anakuwa ni mke halali kabisa wa mtu mzima Naseeb Abdul. Kumbuka Diamond tayari alishawahi kuahidi ndoa nyingi sana, kina Wema Sepetu, kina Zarina Hassan, lakini hii imekuwa ni tofauti. Ndoa hii cha kwanza haijawa exposed, yani watu wengi bado kwenye mitandao ya kijamii haikuwa ni kitu ambacho cha waziwazi, imekuwa ni kitu cha siri sana mpaka kuja kufahamika ni kutumia mafumbo mengi sana ambayo pia walikuwa wanayatumia kupitia kurasa zao za Instagram. So when this time Diamond ameamua kufanya ile dream come true, yani mambo mengi ambayo watu walikuwa wanayatamania kutoka kwa msanii huyu, basi very soon yanaenda kutiki. So lazima la ndoa na Tanasha Donna, lakini vile vile yeye kuwa na familia na kuweza kusettle na maisha yake litakuwa ni swala ambalo pia linaenda kukamilika. Tunafahamu tarehe 7 mwezi wa 7 2019 ilipokuwa birthday ya mwanadada Tanasha Donna, gumzo lilikuwa ni kubwa sana baada ya Diamond Platnumz kupiga goti na mwisho siku hakuweza kumvalisha mwanadada huyo pete. So kila kitu kimeonekana kuwa officialized. And Diamond this time kwenye mahusiano yake, kama umegundua, amekuwa ni mtu ambaye ameenda slow sana, ama ni mtu ambaye amekuwa mkimya sana kwenye swala zima la mahusiano yake. So huenda mwanadada Tanasha Donna ndo amekuwa ni sababu kubwa sana ya kumbadilisha Diamond kwenye maisha yake ambayo amekuwa akiishi na mpenzi wake, ama amekuwa ndo sababu kubwa sana ya kumfanya yeye pia aweze kuishi maisha haya ambayo amekuwa akiyaishi. Na inafahamika kama Mama Dangote akiwa ni mwanamke ambaye amekukubali, basi kila kitu kinaenda kuwa under control. Yaani Tanasha Donna ndo amekuwa mwanamke pekee ambaye alionekana kutokuwa na tamaa ya pesa katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao. Na hii ndio imekuwa ni sababu kubwa sana ya Mama Dangote kumkubali Tanasha Donna, wakiwa naamini kabisa Tanasha Donna akiwa na Diamond basi mkwanja ama issue zima ambazo zinakuwa na uhusiano za mali basi zitabaki kwa mtoto wao Diamond Platnumz, huku Tanasha Donna akiwa anaendelea kuishi maisha yake ya kawaida. Swala zima la ndoa liligusa kwenye maisha ya Zarina Hassan, lakini Mama Dangote alikuwa ndo sababu kubwa sana ya ndoa kuto kufungika, na yote ilikuwa na uhusiano na swala zima la mkwanja, baada ya kufahamu kwamba Zarina Hassan alikuwa ni mtu ambaye angeweza kupigania mkwanja ule wa Diamond Platnumz kwa ajili tu watoto wake, hata pale ambapo Diamond angeweza Kufariki. Na hii ilionekana baada ya Zuena Hassan kugombania mali za watoto wake kutoka kwa Ivan Don mapema tu baada ya Ivan Don kuweza kufariki. So Mama Dangote aliamua kusanuka mapema na ndio maana mwisho siku akasababisha mpaka mahusiano yao kabisa yakaweza kuvunjika. So official news ni kwamba kama ulikuwa bado hujafahamu, Diamond Platnumz anaweza akafunga ndoa kabla ya 25 na vile vile akafunga ndoa na mwanadada huyu ambaye anafahamika kama Tanasha Donna all the way kutoka 254 Kenya. Na hii itakuwa ni kitu ambacho watu wengi zaidi walikuwa wanakitamani kutoka kwa msanii huyu Diamond Platnumz. Kiangalia kwamba alianza kuahidi watu wengi sana kwenye swala la ndoa kuanzia mwaka 2017, lakini mwisho siku ameamua kustick nalo na kulifanya ndani ya mwaka huu 2019. So stick around hapa Planto Media kwa kuhakikisha kabisa una subscribe, lakini vile vile unagonga kengele ili wa kwanza kupata update zote ndani na nje Bongo Tanzania.